Akijua kwamba akiwatoa nje ya uwanja utasema pasta aliomba kisi kupata kitu, kumbe ulikuwa nje ya uwanja. Vumilia kwa dakika mbili tatu, hata kama umebanwa, vumilia. Hakikisha shemasi huko mlangoni pale, watu wa Mungu hao wasitoke nje. Ndio kazi yako. Asitoke hata mtoto anayenyonya, asitoke nje. Tunahitaji kizazi chote tukikomboe, tunahitaji kizazi chote tukikomboe.
Amen.
Tutatoka hapa kama simba, tutaenda kurarua kila vipande vipande.
Yes. Yes.
Na mimi nakupa ndani ya mwaka mmoja utaitwa jina lingine.
Mm. Yes.
Ninachokiongea ni mafuta Bwana aliyonipa, ni neema Bwana aliyonipa, ni namna usiku wa leo Bwana amesema nami.
Yes. Yes. Yes.
Bwana amesema nami kuhusu hii semina. Siwezi kukuambia ni siri yangu na Mungu, lakini Mungu amesema na mimi kuhusu siku ya leo.
Yes. Mm.
Amenipa maelekezo cha kufanya.
Yes.
Nilikuwa nikiomba usiku wa semina, nilikuwa mlimani mchana wote wa semina.
Mm. Mm.
Nimetoka mlimani nikija hapa, nilikuwa naiombea semina hii nikimwambia Bwana nifanyeje mbele ya watu wengi namna ile.
Mm. Mm.
Bwana akanipa maelekezo.
Yes.
Kwa naomba usitoke nje. Tunataka tutengeneze watu hapa ambao ni hatari kwa shetani, ni hatari kwa wachawi, ni hatari kwa maskini, ni hatari kwa vitu, ni hatari.
Yes. Yes. Yes, I receive.
Kila mtu asimame sasa.
Mm.
Simama sasa. Simama sasa. Kazi yako tutasema amina.
Mm.
Kazi yako ni kusema amen.
Amen.
Tukisema unaitika amina. Na kwa imani hiyo utakuwa umepokea.
Amen.
Na ninapokuombea wewe, naombea na familia yako hata kama hawako.